Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa naona komenti za mastaa zimekuwa ni nyingi mno baada ya Irene Uwoya kurudi.
Sana.
Kumbe mastaa wengi bwana walikuwa wanamsubiria kwa hamu eh?
Walikuwa wamemisi watu wengi sana, mastaa, mashoga zake, manani nini kwa
Ndio maana hata juzi aliweza kutoboa siri ya Kusa na Aunty Ezekiel.
anti okay.
Irene Uwoya na watu wakaanza kusema jamani, msameheni huyo hana Instagram.
Hajui kinachoendelea.
Ha? Hajui hao watu wanitana kaka na dada. Sasa hapa naona wa kwanza kabisa ni Elizabeth Michael amekuja kumwambia welcome back my queen. Irene Uwoya akaja akamwambia kwamba thank you bo. Huyu mwingine anasema kwamba welcome back one piece in town. Kwa sasa kwamba welcome, kuna sasa kwamba nitumie, anasema kwamba nitumie, nimemisi sana vocha zako aisee. So unajua alikuwa anatoa vocha mara moja moja bwana.
Alikuwa anagawa vocha. No, watu mambo akiwa burudani anambia leo nagawa vocha mashabiki zangu.
Kwa
Okay.
Amesema Beto hapa akaja akasema kwamba mimi nakupenda kinoma. Hey, kinoma alivyoiandika.
Kinoma.
Yeye yani ameandika Kiingereza.
Kinoma.
Kinoma, mimi nakupenda kinoma. Hapa naona mwingine sasa kwamba mambo, kuna sasa kwamba Irene Uwoya akasema kwamba love you more baby. Manake wanapendana sana na Alafu mambo ya baby hawa sasa hivi wanaume hatuitani, nani bwana, wanaume hatuitwi.
Sana sana. Hatuitwi baby, hawezi kuitwa baby. Wanaitana wenyewe kwenyewe.
Sasa lakini baby ilikuwa inatufaa sisi wanaume.
Na siku hizi hata si hatuiti baby. Ushaona mwanaume anaita baby uko wapi? Ah, si siku hizi wewe mwanamke wapi? Nipo huku.
Sasa unakuwa sio romantic ndugu yangu.
Sasa kama wenyewe wanaitana baby afu mimi nifanyeje sasa? Kwa hiyo wewe mwanamke wapi? Niko hapa hivi nje mtoka mara moja.
Wanasema hamna SMS ambayo mwanaume anaiandika kwa unyenyekevu, upole, heshima na nidhamu kama
Na ana click taratibu tap inaenda sasa, anaanza kuangalia kama inaenda.
vile ko baby umefika wapi sasa?
Wakati wa mvua inataka kunyesha, baridi la hatari.
Wakati wa mvua anataka kunyesha, sasa baby umefika.
Kwa baby uko wapi sasa hivi? Baby umepanda bajaji?
Umefika wapi? Huyu hapa naona Tanasha Donna Oketch akaja akaandika kwamba finally I love you. Naona hapa Irene Uwoya akaja akamwambia kwamba yes darling. Yeah, Wolper Stylish hapa akasema kwamba welcome back my baby. Akasema Irene Uwoya akasema kwamba thanks pacha. Unaona pacha wake huyu.
Pacha yake. Sawa sawa.
Pacha yako kipindi Jacqueline Wolper ajawa Bongo alikuwa anafanana kinoma na Irene Uwoya.
Okay.
Kwa sisi ambao ni wapenzi wa
Wa movie.
Bongo Movie.
Okay.
Huyo anasema kwamba nimependa hii comment yako for really, before nilikuwa nadhani mko one blood, yani kwenye movie kama twin hivi. Unaona? Yani kwamba huyu anasema kwamba nimependa hii comment yako, maana yake anamwambia Irene Uwoya sasa.
Kwa maana yake huyu hapo yani
Baada ya kumwambia kwamba thank you pacha, baada ya kumjibu Jacqueline Wolper.
Yani huyu yani yeye yani anavyoangalia kwenye movie, wewe si unafanana kama mapacha, afu amekutana na mtu afu na comment ya vile vile. Kwa ameamini sasa nimependa sana kwa sababu kwenye movie nikiangaliaga huwa naona kama vile mapacha.
Kama mimi nadhani mko one blood, lakini kumbe hamna.
Kumbe marafiki tu.
Kwa Jacqueline Wolper anamheshimu sana Irene Uwoya. Ndio aliyemleta kwenye game sababu ya kufanana naye.
Lazima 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 mheshimu.
Kumbe unaweza ukafanana hata na Diamond akakushirikisha kwenye muziki.
Lazima wande ushangaa ukaijiwa. Shangaa mimi hata nafanana hata na Jang Hing yuko China huko. Akaja anatafuta ambia dogo hebu mtu tukafanye kazi.
Hapa Maua Sama akaja akamwambia kwamba pole sana baby. Irene Uwoya akaja akamwambia kwamba thanks love. Naona mwingine anasema kwamba love my, nimefurahi kukuona tena. Kwa sababu kwamba mnaita vikuku ingawa kwenye kwamba kwa wenye uelewa wanaita utopofu. Sio mimi, maana ni anasema kwamba sio mimi, ni maana ya mwana FA hiyo. Yaani mwana FA yule na ile kwamba mnaita vikuku, waelewa wanaita utopofu.
Nini? Mnaita?
Unajua alia iliona pale chini amevaa vikuku.
Huwa ni kawaida yake.
Naona hapa watu wa udaku hapa wamekuja kucomment hawajajibiwa.
So, ile wamepigwa kimya.
Romy Jones akaja akaandika kwamba welcome back mama. Naona Irene Uwoya akaja akamwambia love you. Huyu hapa mwingine anaitwa The Finest Tami anasema kwamba you are missed mama, karibu tena wizo wangu. Kwamba tuliamshe dude pamoja.
Na Irene Uwoya akaja akasema kwamba asante sana uwezo wangu. Petimani wa kuache anasema lazima tufanye jambo la kurudi kwa kaunti.
Zama tukio.
Lazima tufanye jambo.
Wanataka sherehe ya account kurudi, tunataka wafanye sherehe. Jamani, mjini kuna mambo.
Kuna hela za kuharibu.
Unashangaa tu kwa anatangaza na yeye akajaza upepo akakubali akasema sasa kwa sababu akaunti yangu imerudi, nina furaha, nitakuwa na waandishi wa habari siku fulani afu tutakuwa na party Kwa ajili ya kurejesha akaunti yangu.
Press conference. Tutakuwa na party kubwa.
Zela jamani, si mtu yote hata sisi huku jamani tupige piga hata supu.
Hapa Irene Uwoya akaja akasema hiyo ni lazima.
Kwa maana yake ipo.
Ipo.
Ishapitishwa. Sasa kama Irene kashasema
Petimani wa Kwacha akaja akamwambia tumerudi
kwa spidi zote. Watake wastake, tupo mjini.
Huyo ni Halima, anaitwa Halima Babubakari anasema I love you. Irene Uwoya akaja akamwambia I love you too. Naona hapo mwingine anasema kwamba pesa kidogo tu ushaanza kuvaa vikuku kweli. Irene Uwoya kweli.
Umefikia hizo level.
Umefika hizo level. Huyo anasema kwamba atafanyaje sasa vikuku tu, hata anaogea kwamba afanyeje sasa, sio vikuku tu, anaogea maziwa fresh.
Okay.
Macheza wewe. Unajua Irene Uwoya alisema bwana.
Kama anaogea maziwa? Maziwa fresh?
Maziwa.
Ndo
Anaoga kwa maziwa. Wanasema maziwa yanatakatisha sana ngozi.
Kwa hiyo unachukua maziwa hapo sasa ndoo unapiga.
Unachanganya kwenye maji.
Okay, kuna kumbe maji, kumbe maziwa kidogo. Kidogo nishangae.
Sio maziwa kidogo.
Kwa maana yake maziwa kabisa.
Yaani kama maana yake kama
Kama unaoga kwa siku mara tatu kama wanawake wasafi.
Hapo lazima ndoo ya maziwa ikate.
Kwa maana yake nusu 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 kidogo, robo asubuhi, robo mchana, usiku.
Yaani unaona ile ndoo unaijaza kwa yani nusu ndoo maji, nusu ndoo maziwa.
Kwa maji. Nusu ndoo maziwa. Kwa maana yake
Kutoka pale unanuka tu maziwa tu.
unanuka ng'ombe.
Unajipiga perfume za kuzidi.
Urembo mwingine ni kazi bana. Maziwa tena ng'ombe.
Yaani ni hivi. Ukishamaliza kuoga, unakaa kama dakika 3.
Okay, tena unaoga mara mbili.
Kama nusu saa au saa zima.
Tena unaoga. Okay.
Alafu unaenda sasa kuoga na sabuni sasa, nini nini nini.
Tena. Kwa maana ile hamna kujipiga masabuni nini, unaoga tu hivyo ile ya maziwa.
Yaani unaoga, unaosha mwili.
Urembo ni kazi sana. Tutaendelea kuleta pisi kali, kumbe mnagaramika. Ni halali. Acha tuwete pisi kali. Kumbe kwa sababu maziwa kuyapata maziwa kila siku utakuwa na ng'ombe zako, hata ng'ombe hata 4 hivi kila siku, afu zinatoa maziwa mengi. Sasa urembo jamani, kidogo tu unaanza kupiga kujiosha kwa maziwa jamani.
Huyu anasema kwamba kwani vikuku vina faida gani miguuni jamani? Huyu akasema ndugu yangu, hujui hiyo michezo na upo hapa mjini.
Watu wana mambo.
Huyu anasema kwamba wacha wakubwa wa enjoy bwana.
Wacha wale burudani.
Kaja akamwambia ndo hivyo. Kwa sasa kwamba oya, unaonekana una experience nayo mambo. Akasema mambo gani tena jamani? Mambo ya vikuku.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba nimejaribu kunywa juice huku nasoma storybook kama wazungu, unaona. Nika tangazo. Kwa sasa kwamba da dogo janja hivi alikwama wapi? Anasema kwamba kumwacha mtoto mtamu kama huyu.
Da, ila dogo janja wa moto na yeye alijitoa.
Dogo janja alienda alijitoa.
Yaani alijitoa, yani unajua kujitoa yani kwamba liwalo na liwe.
Kama ni vitani yani manake wewe.
Yaani ndio sana endelea kuokoa vijana wote. Kwa hiyo alisimama kwa ajili ya vijana, akutuwakilisha sisi, acha kijana wenu nijitoe. Siongela sana kijana kama mtoto kama ulimiliki. Kwa hivi ulikaa hata mwaka?
Hata kama ni kwa muda mfupi. Miezi kama mitatu hivi.
Kawaida tu. Kajua mwaka hata na miezi zake.
Angana dogo janja hela zikakata sijui.
Akaambia akaambia mpita hivi na yellow banana
Yaani inaonekana nanili dogo janja alikuwa anasalitiwa.
na huyo mwanamke. Kwa okay, kweli hakuna uvumilivu hapo. Hakuna uvumilivu. Lazima ujikatae hata kama mwanamke unampenda. Sasa tufanyeje? Lakini sisi sana pisi kali nyingine tena.
Unasikia dogo janja alikuwa anaumwa, lakini Irene Uwoya anasafiri, anakula bata Dubai.
Mwanamke yuko Bata, yuko Dubai.
Ulipataka hiyo?
Hiyo niliona ndo ni ambayo ndo chanzo cha kuachana. Yuko Dubai anakula bata, yupo na mpolo, yupo na mshikaji pale anakula.
Alafu na washikaji. Wewe una hela.
Alafu dogo akawa na cheki tu hivi kwenye Insta, anatoa machozi, chozi na likianguka kama vile chozi likianguka kama vile wamemwaga ndoo ya maji.
Hapo na madripu kama yote.
Kaambia dogo, vipi utakufa?
Alafu dokta anakuja kumwambia huyu ndo mpenzi wako.